Ndugu wawakilishi wa vyama wa asasi za kiraia, lengo la kukutana na ninyi leo ni kuwafahamisha kuwa tume imekamilisha maandalizi ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na tume inaamini kuwa mafanikio ya zoezi hilo yanategemea ushirikiano wa wadau mbalimbali mkiwemo ninyi, kwa kuwa mko karibu na jamii mnayoiwakilisha ambao ndio walengwa wa zoezi hili. Tume pia inatambua nafasi kubwa mlionayo katika kuleta mabadiliko chanya na mwamko wa kimaendeleo katika jamii yetu. Tumeshuhudia mchango wenu mkubwa katika kupambana na changamoto mbalimbali zikiwemo mila potofu katika jamii, hasa zile zinazozuia ushiriki wa wanawake katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kijamii na kisiasa. Wote tunafahamu kuwa nchi yetu ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2020. Katika maandalizi hayo, tume chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya msingi ikiwa ni pamoja na kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa madiwani kwa upande wa Tanzania Bara. Kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kikisomwa pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, tume inapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili katika uchaguzi mkuu mmoja uliopita na uchaguzi mkuu mwingine unaofuatia. Napenda kuwataarifu kuwa tume imekamilisha sehemu kubwa ya maandalizi ya uboreshaji huo wa daftari. Baadhi ya michakato ambayo imekamilika ni pamoja na uhakiki wa vituo vya kujiandikishia, uandikishaji wa majaribio, upangaji wa ratiba ya uboreshaji wa daftari, mkakati wa elimu ya mpiga kura na kadhalika. Ndugu wawakilishi wa asasi za kiraia, tume inatarajia kuanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza kuanzia Julai mwaka huu kwa kutumia teknolojia ya elektroniki ya biometric. Teknolojia hii huchukua taarifa za mtu za kibiolojia na kuzihifadhi katika kanzidata kwa ajili ya utambuzi, na ndiyo teknolojia iliyotumika kuandikisha wapiga kura mwaka wa 2015. Uandikishaji wa mwaka wa 2015 ulihusisha wapiga kura wote nchini. Wale waliokuwa wameandikishwa awali ilibidi waende vituoni kupewa kadi mpya kwa kutumia teknolojia ya kibiometric. Uboreshaji wa safari hii hautahusisha wapiga kura wote walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka wa 2015. Uboreshaji huu utawahusu wapiga kura wapya waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au wale watakaotimiza umri huo siku ya uchaguzi mkuu ujao mwaka kesho. Kundi lingine litakalohusika katika zoezi hili ni wale watakaoboresha taarifa zao kama vile waliopoteza kadi au kadi zao kuharibika, wanaorekebisha taarifa zao, bila kusahau wale waliohama kutoka maeneo yao ya awali na kuhamia maeneo mengine ya uchaguzi. Ndugu wawakilishi wa asasi za kiraia, tume katika kujiandaa na uboreshaji wa daftari iliendesha zoezi la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima kwa lengo la kuona kama vituo hivyo bado vipo na kama bado vina hadhi ya kuwa vituo vya kuandikisha wapiga kura kwa mujibu wa sheria, na vile vile iwapo kuna maeneo yanayohitaji kuongeza vituo kama hivyo.
Zoezi hilo la uhakiki wa vituo kwa upande wa Tanzania Bara liliongeza vituo vya kuandikisha wapiga kura kutoka vituo 36,549 hadi vituo 37,407, na kwa upande wa Tanzania Zanzibar vituo vimeongezeka kutoka 380 hadi vituo 407. Elimu ya mpiga kura ni eneo lingine muhimu katika uboreshaji wa daftari. Kama tunavyofahamu, kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kimeipa tume mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kusimamia na kuratibu taasisi au asasi zenye sifa ya kutoa elimu hiyo. Mtakumbuka kuwa tume imekuwa ikitoa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura katika chaguzi kuu tu. Hapo awali tume imekuwa ikitoa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura katika chaguzi kuu tu. Mfano, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 asasi za kiraia zipatazo 66 zilipewa vibali, na katika uchaguzi mkuu wa 2015 ni asasi za kiraia zipatazo 447 zilizopewa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura. Sasa napenda kuwataarifu kuwa kwa mara ya kwanza tume imetoa vibali kwa baadhi ya asasi za kiraia kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, tume imeandaa mwongozo wa utoaji wa elimu hiyo ya mpiga kura ambapo asasi hizo za kiraia zitatakiwa kuufuata wakati wote na uelimishaji umma kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wawakilishi wa asasi za kiraia, tume haijawaacha wadau peke yao katika kutoa elimu ya mpiga kura. Imejiandaa pia kutumia njia mbalimbali katika kuwafikia walengwa, zikiwemo kukutana nao ana kwa ana na kushiriki maonyesho mbalimbali, mikusanyiko ya kijamii na kutumia gari la matangazo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi.